Bwana ndugu yangu, kwanza samani sana sikutokea kipindi cha nyuma, maana nimepata habari kwamba unaumwa ndugu yangu.
Ndugu yangu hakuwepo, lakini malaika wako alikuwepo.
Ndio.
Kaka, mambo yote yametokana na mimi baada ya kusimamishwa kazi.
Ehe, kwa hiyo ikawaje sasa?
Shemeji yako alikuwa ananifanyia vitu vya ajabu sana.
Afrika inamtazama yeye, ushujaa na umahiri wake ni sawa na mfano duniani. Mungu mpe nuru iwake, Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga.
Saizi naenda kuhangaika kidogo ndo nikapata hii mboga.
Hiyo nao mboga kachumbari.
Acha dharau bwana, kabichi.
Hivi wewe mwanaume, mbona mimi sikuelewi? Unatoka kabisa uko nampelekea mke wangu mboga. Wewe unaniletea kachumbari mimi eti mboga. Hivi huioni kwenye nani kule wanakotengenezaga chipsi? Au umesahau kama hiyo ni kachumbari?
Sikia mke wangu, haya ni matatizo tu. Kwani zamani ulikuwa unakula hivi wewe? Eh? Si baada ya mimi kusimamishwa kazi. Na muda gani mimi kusimamishwa kazi? Zaidi ya mwezi wa 6.
Nishachoka.
Wewe ndio kunifariji mimi, sio kunifanyia hivyo.
Wewe ndio kunifariji, sio nifanye. Nimekufariji mara ngapi? Au unataka uone shinda mgongoni ndio ujue kwamba nimekufariji? Wewe mwanaume vipi? Wapika chips anatengeneza kachumbari. Na wewe umeleta tena nitengeneze kachumbari.
Wifi, tumechoka. Tumechoka na maneno yako wifi. Hivi hujisikia aibu? Hivi wewe kwani umefundwa kwenu wewe?
Usiwe unaingilia maneno ya mimi na mume wangu ninapokuwa naongea. Unanisikia? Subiri utakapokwenda kwako kwa huyo bwana wako ndio uende ukamchungulia. Hivi umefundwa? Wewe ungekuwa umefundwa mpaka saizi uko kwa kakako. Tena sasa sikiliza. Ninachokitaka kwa mume wangu na ndicho utakachofanya.
Huyu ni kakaangu. Inaniuma unavyozidi kumsakama. Mwenzako kapata matatizo, unatakiwa umfariji.
Huyu ni kakaangu.
Kila siku maneno maneno.
Sasa wewe kama unaona unaumia, si unatoka ndani wewe unaenda kunitafutia ninachokitaka mimi?
Chukua hii mama.
Na wewe subiri ya kwako, unanisikia eh? Tena ninapokuwa naongea na mume wangu usirudie kwa unaniingia katika eti nyama kabichi. Mnaenda kupika, mnaenda kujipikilisha. Kajipikilisheni hizo kachumbari zenu hizo.
Hivi kaka, kwa nini wifi anakutawala kiasi hiki? Hivyo hujisikia aibu jamani? Mimi najisikia aibu, maana nikipita mtaani kote wanakuzungumzia wewe. Nyumba yenyewe hii tunaishi nyumba ya kupanga jamani.
Sikia dada. Hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Tafika.
Wewe unashindwa hata kumpigia mama yetu simu ukamweleza matatizo uliyokuwa nayo. Hivi mpaka majirani huku mtaani mimi najisikia aibu anapokusema, kila mtu anakusema wewe. Yeye ana nini yeye?
Mimi sio kama sitafuti kazi. Kazi natafuta. Lakini sasa sipati.
Hivi wewe King, ni mara ngapi nimekuwa nikikutafutia kazi na huwa hutaki kuzifanya?
Sasa baby, kazi nyingine zinatakiwa mtu ziendane na wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Umeona? Wewe unafanya kazi, mshahara unaopata unaishia kwenye madaladala. Au mimi nifanye kazi ya kuuza pipi? Elimu yangu niliyokuwa nayo. Siwezi kufanya kazi kama hiyo.
King, sikia nikwambie, wewe kazi upendi. Ni mara ngapi mimi nimekuwa nikikutafutia kazi lakini huonyeshi juhudi za kutaka kufanya kazi, eh? Siku zote mchagua jembe ukae ukijua si mkulima. Hivi Unajisikiaje mimi kila siku asubuhi niwe ninatoka mimi tu, wewe nikirudi na kukuta umekaa humu ndani? Kwa hiyo wewe unapenda kulishwa, si ndio? Mwanaume suruali.
Hata kama baby unanisaidia mimi, unanisaidia mpenzi wako.
Sasa ni hivi, mimi humu ndani in short nishakuchoka. Nimechoka kukulisha, kukuvisha, eh? Mwanaume ubebeki.
Unanitusi.
Vyovyote utakavyofikiria.
Unanidharau. Kisa mimi sitafuti kazi. Lakini kama ukijua mimi kazi natafuta kila kukicha, hamna mtu anaopenda kukaa bila kazi. Mimi kazi natafuta. Lakini sasa
Ninachotaka kukwambia ni hivi, kuanzia sasa hivi mimi kama mimi nitakuwa na maamuzi yangu. Ushanisikia eh?
unamaanisha nini?
Unanielewa eh?
Unamaanisha nini?
Nitakachokimaanisha utakiona. Sina muda wa kupoteza kuongea na mwanaume asiyejituma ujishughulishe.
King, vipi ndugu yangu?
Ah, vipi?
Ndio wewe au nakufananisha?
Bwana. Niambie.
Za miaka mingi.
Ah, shwari, isho vipi kaka?
Ishi poa ndugu yangu, niambie.
Upo? Za siku.
Nipo ila nakushangaa wewe umepotea sana.
Ah, bwana, tupo ndugu yangu. Mihangaiko ndugu yangu.
Mihangaiko.
Bwana, hivi hapa ndugu yangu nahangaika, nahangaikia kazi.
Kazi
Yaani mpaka nachoka kaka.
kwenye makampuni ya Tanzania hii ya.
Bwana we. We acha, maana natafuta kazi, natafuta kazi wapi?
Yaani mpaka leo tu hujakata tamaa ndugu yangu masuala ya kazi.
Sasa bila kazi mjini unaweza kuishi ndugu yangu hapa?
Lakini King, nikwambie kitu. Mbona usijiajiri mwenyewe? Mimi mwenzio nimetafuta kazi, nusu niwe chizi ya kuokota makopo. Nimeamua sasa hivi nijiajiri mwenyewe. Wewe bado una ndoto za kuajiriwa sasa hivi kwenye kazi?
Sasa ndugu yangu, we just imagine kwamba yaani miaka mitatu yote ya fani nilosomea leo nje kuuza maembe au nje kuuza machungwa.
Nikwambie kitu King. Sikiliza King, nikwambie kitu. Wapo wenye elimu zao na vyeti vyao wamemaliza chuo kikuu, lakini leo hawana kazi. Wengine madereva wa makonda, wengine madereva bodaboda, waone.
Sasa ndugu yangu ilikuwa haina sababu ya kusomea ile fani. Leo hii mimi nje kuuza machungwa. Mimi kingi mimi.
Maisha ni safari ndefu isiyokuwa na nauli, na hakuna binadamu aijuae kesho. Wewe tafuta kazi yoyote ufanye, mambo ya maisha mazuri, elimu baadaye, kwa sababu hujui kesho yake utapata, utafanya.
Sikiliza ngwambie kitu ndugu yangu, mimi siwezi kukata tamaa, ila siwezi kuuza machungwa. Nitapata mpaka kazi. Ila kuuza machungwa, pipi, sijui maembe kama hivi ndugu yangu. Ah, we uza. Acha nikuage.
Haya ndugu yangu, lakini karibu basi hata nani moja kidogo la kuonja.
Haya bwana. Ah, usijali, usijali ndugu yangu, acha niuze, usijali.
Ndugu yangu karibu, au ni filisi?
Haya bwana.
Unajua baby naye sometimes unajua unaniboa kweli.
Kwa nini sasa?
Sasa ndo nini mimi nakuandikia SMS afu ujibu wala nini?
Unajua nini? Yeye alivyonitumia message. Yule kitonga wangu alikuwa kashika simu. Nashindwa kukujibu.
Sasa mtu mwenyewe kila siku unaniambia mzee wa Kitonga afu bado unamuogopa. Mtu wa Kitonga anaogopa bwana.
Nikwambie kitu. Yule kama nilivyokuambia, muda si mrefu nitampiga chini. Hapo ndo utakaye kuja kumiliki mjengo.
Mimi ndo nitakaa hapa sasa. Unaniweka yani.
Au
Sitaki tena.
alafu mbona jana pigia simu kwa umezima simu kwa nini? Kwa nini?
Ilisha chaji. Kweli? Kweli. Unacheka nini? Uniamini hapa?
Saizi.
Safi mama.
Safi.
Sawa.
Karibu.
Asante. Asante.
King,
Kama nyota
tumepata mgeni.
hudumu bila
Mjomba wangu.
Mjomba.
kusita,
Mjomba.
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 Karibu mjomba.
Huyu ndio wewe kitonga wangu nilikwambia naipenda mteremko.
Ah?
Mzee wa mteremko.
Ah.
Mwanaume suruali.
Ah.
Kwa hiyo baby, mjomba, acha niondoke. Nitakucall.
Usijali.
Sawa.
Kwa
Baadaye. Poa poa mjomba, baadaye mjomba.
Karibu baba. Mjomba. Haya. Mjomba. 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 Mimi niko ndani. Niko ndani mama.
Oh, wow.
Hey. Mambo.
Safi.
Hey, jamani.
Aisee, umependeza sana.
Asante bibi wangu.
Wow.
Niambie.
Safi. Za huko.
Nzuri.
Jamaa ametoka?
Ametoka.
Katoka? Okay, sasa nafikiri kwamba siwezi kupoteza sana muda. Kuna sehemu kidogo kuna mzigo napeleka. Ila usihofu. Kama nilivyokuambia kwenye simu ndivyo utakavyofanya. Sawa?
Nilijua umekuja kunichukua.
Hapana, usigadhibike. Sawa?
Haya bwana. Achana naye. Ule usiwe na wasiwasi. Wala usiwe.
Wewe si umeniambia niondoke?
Mimi nashangaa akarudi. Alitoka.
Okay. Nafikiri tutawasiliana baadaye. Sawa?
Poa basi. Mimi ngoja niende, nitakupigia. Haya.
Mimi nitakuwepo pale.
Poa. Mtoto mzuri, naomba nikinge.
Hata mimi mwenyewe dadangu nina haraka.
Mtoto hata uone kwamba mimi ni sawa na mama yako.
Mamangu yuko nyumbani.
Mtoto mbona unaheshimu hata kusema uogope watu wazima?
Hivi wewe unaheshimu? Kila mtaani kote wewe wanakujua baba Kaita Ungo wewe. Kila mtu anakujua hapa mtaani, nani asokujua hapa mtaani kote? Azungumziwa wewe tu. Kila siku wewe kubadilisha nome kama baba Kaleta Ungo.
Mbona una maneno makali kiasi hicho mtoto?
Kwani vipi nisikwambie?
Umetumwa, umeagizwa au una kitu gani we mtoto?
Sijatumwa na kwanza siwezi kutumwa kama mchawi wala sijaagizwa kama mwanga. Na madogo ni afadhali. Unafanyaje nini?
Basi, chota uondoke.
Lazima nikitaka nakaa mpaka bombani utanifanyia. Vipi? Mbona umeshangaa nini? Hayo maji uliokuwa unataka hakuna. Kinga sasa, mbona niangalie?
Wewe unaagizwa kwa unatembea kila nyumba kwenda kukagua nini kinachojiri. Haya, uyasubiri na ya kwako, mimi na ya kwangu nayafanya na ya kwako. Na wewe ndio ukamfunze na mamako huko.
Kwa hiyo
Wapi sasa? Wapi? Wapi?
Ah, mjomba. Vipi mjomba? Anko.
Hapa hakuna cha mjomba wala cha nini bwana. Wewe sio mjomba unajua. Wewe sio mjomba.
Yamekuwa hayo tena mjomba?
Sasa hapa nimekuja kwa kitu kimoja.
Eh.
Habari ya kumfuatafuata mke wangu ujue mimi sipendi.
Sasa mambo hayo sio kuja kuniambia mimi haya. Mwambie mkeo.
Unajua mke anauma. Unajua.
Hilo sio swala la kunifata mimi. We vipi mke wako mwenyewe kwanza kuogope. We vipi?
Sasa mimi nitakuashia mziki, usione kuna wenzako hapa nitakuashia mziki hapa hapa.
Mimi mambo ya mikwala ndo sitakagi.
Wewe nitakufanyia.
Bwana, bwana mjomba. Angalia wa. Oho, nini?
Unisikilize, sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie kitu.
Nini? Eh.
Sawa, wewe mwenyewe sipendi kumfuatafuata mke wangu.
Mambo ya mikwala nimekwambia sitakagi, ujue nitafanya kitu kibaya hapa hapa, shauri yako.
Uweze kufanya kitu wewe unajua kufa.
Oho.
Wewe mwenyewe dereva bodaboda hapa.
Sasa kama bodaboda.
Dereva bodaboda ana hela.
Mke wako mwenyewe kazimika kwangu.
Wewe mwenyewe unataka kitonga, wewe mwenyewe unataka kitonga vile vile.
Kazimika mke. Kitonga wapi na wakati mimi ndo mambo yote kwa mke wako?
Mambo yote kitu gani kwa dereva bodaboda, kwa kazi ya bodaboda?
We vipi bwana? We sasa hivi una nini? Mke wako mwenyewe anakulisha kwa kupitia hela zangu mimi.
Hii kazi ya bodaboda.
Wewe ulishwi. Wewe unateremka kitonga tu unalishwa kupitia mimi. We vipi bwana?
Haya, mwisho wa siku tutaona mimi na wewe.
We mtu wa mteremko.
Tutaona mimi na wewe.
Eh, pale unakanyaga ganda tu.
Wewe dereva bodaboda. Wewe dereva bodaboda, mimi dalali.
Haya, poa.
Tutaona, mimi dalali.
Utaona nini?
Tutaona.
Unanitisha? Unanitisha?
Tutaona.
Mikwala hiyo.
Haya.
Nenda bwana. Mwenyewe anafagilia mke wako afagi.
Haya, tutaona mwisho. Tutaona mwisho wa siku.
Utaona nini bwana? Ah, usipigane mikwala bwana wewe.
Tutaona, nitakutafuta, nitakutafuta.
Utafute nani? Nenda bwana kule.
Haya, nitakutafuta.
Usiniharibie siku bwana, nenda bwana.
Unasemaje?
Usiniharibie siku kwenda kule. We vipi?
Kiongozi mahiri amefanya tasnia ikue. Afrika inamtazama yeye, ushujaa na umahiri wake.
Unahangaika na kuosha vyombo hapo, bado ufanya mpango wa kula, unahangaika na kuosha vyombo tu. Jazz nauma.
Unaona issue sana kula.
Kula si ndo msingi.
Ungekuwa unapenda kula, ungekuwa unatoka asubuhi tunarudi hapa jioni unaleta hela, unatoa hela na kupikia. Wewe paka ulishwe, si ndio?
Afu siku hizi unajua unalinga sana, unajitamba sana kile kijamaa chako kile, kile kijamaa chako kile. Wewe ngoja.
Asante tena umenikumbusha, nilikuwa nakutafuta, nilikuwa nakusubiri, bora umelianzisha we mwenyewe. Kilichokufanya leo ukatoka hapa nyumbani ukaenda kumsumbua mwenzio kwenye kazi zake, kisa nini? Mapenzi.
Mimi roho inaniuma. Kumbuka wewe mke wangu.
Mke wako mimi sina hadhi ya kuwa mke wako. Wewe mwanaume suruali. Wewe unajua kama yule ndani yetu ulisho humu ndani?
Eh?
Unajipeleka peleka tu.
Ananipa mimi, anatupa kula na mimi?
Au fahamu? Huyo unamjua mjomba, mjomba, mjomba baby. Ndo anayekulisha wewe, unaenda kutwa mara tatu chooni. Wewe unakula unaenda chooni ovyo kutwa mara tatu, unadhani hela naipata wapi mimi?
Eh.
Eh?
Eh. Hayo matusi haya.
Na kutukana nini? Tena wewe umelikoroga vibaya. Yaani sijawahi kukutolea uvivu hata siku moja. Hivi wewe unajua maana ya kuwekwa ndani wewe? Maana ya kuwekwa ndani uniridhishe mimi kile ninachokitaka unifanyie. Lakini wewe goigoi, mwanaume bazazi ueleweki.
Sasa imetokea wapi?
Yametokea wapi eh? Yametokea wapi hujui? Sasa nakwambia hivi, na vile vyombo pale utaviosha.
Ah.
Na ukishaviosha ndani utapiga deki, utanifulia sidiria, utanifutia viatu, kila kitu utafanya wewe.
Ah.
Pumbavu mwana Isaya wewe.
Eh. Sasa mambo gani? Mbona nyanyasa lakini? Mbona nyanyasa?
Utainywa vyombo hivi uoshe.
Unanyanyasa lakini.
Umesikia eh? Afu kuanzia leo ukimuona yule umheshimu kama unavyomheshimu baba yako. Umesikia eh? Yule mwanaume mwenzio anajituma babu, sio wewe mwanaume goigoi.
Usinyanyase baby lakini. Mbona nyanyasa?
Nenda zako.
Halo. Halo. Jamani, sijui. Halo.
Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga.
Halo.
Katika giza yeye
Halo. No, sijui network inasumbua. Subiri.
Nitakupigia baadaye. Msikie? Usiongee hivyo bwana, si unajua mimi jinsi ninavyokupenda. Yaani usiongee hivyo naumia, yaani hapo moyo wangu unaenda juu, yaani hujui tu. Ah baby eh? Ah, nakupenda. Mwah. Haya.
Lufingo ni kiongozi mahiri, tasnia ikue. Afrika inamtazama yeye, ushujaa na umahiri wake ni sawa na mfano duniani. Mungu mpe nuru iwake. Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga.
Huwa najiuliza kwa nini hujaitwa Sikuzani?
Sasa ndo majina gani hayo?
Basi ungeitwa Sikujua.
Shaanza kuchokana, si ndio?
Wewe umekasirika. Mimi ningefurahi kama ungeitwa nyama yao. Au?
Shaanza kuchokana, si ndio?
Hamna bwana. Nafikiri nimekuchoka. Ndio maana wazazi wako wakakuita Angel. Wakiwa na maana malaika. Una sifa zote za kuitwa malaika. Una shepu nzuri. Una sura nzuri. Una kila kitu.
Nashukuru.
Mjomba.
Ndio mjomba.
Nakuona mjomba. Kuna mke wangu mjomba.
Mjomba, mke wako akiwa nyumbani bwana.
Ha.
Hayo sasa mambo mengine sasa tunaleteana ujue.
Haya. Mambo nilindie mke wangu mjomba.
Sasa mke wako nitakuwa naye mimi.
So mke wangu tena?
Ah, mjomba vipi bwana?
Haya mke wangu. Usichelewe kurudi nyumbani. Uwahi kurudi mama.
Karibu kinywaji.
Wewe nenda kamalizia kufua, mimi nitarudi muda naojisikia mimi.
Haya bwana mjomba.
Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga. Mpe nuru iwake. Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga. Katika giza yeye ni mwanga. Duniani Mungu mpe nuru duniani, Mungu mpe nuru iwake. Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga.
Nakuua mimi wewe. Mimi nakuua wewe. Pumbavu mkubwa wewe.
Kwa watu wengi bila
Kwezi. Wewe unanichukuliaje mimi wewe?
Hapana mume wangu.
Unanichukuliaje mimi wewe?
Nisamehe. Nisamehe.
Umaskini wangu ndio sababu ya kunitesa mimi. Eh? Unaletea mwanaume kwenye kitanda changu, unafanya naye mapenzi.
Hapana mume wangu. Hapana mume wangu. Hapana mume wangu.
Kitu gani ambacho ulikuwa unakosa? Kwa sababu umaskini wangu nimesimamishwa kazi na wewe unajua. Leo unaniletea mambo hayo. Siwezi kubali, umesikia? Siwezi kubali hata kidogo. Siwezi kubali. Acha nikafungwe jela. Lakini acha nikafungwe jela, lakini najua kabisa nitaka kitu gani. Sikusamea hata kidogo.
Mume wangu nisamehe.
Sikusamea hata kidogo.
Nisamehe.
Sikusamea hata kidogo.
Ngoja nilivaa kabla kutoka shuleni. Jana Christian Bella hatari.
Ehe.
Hatari.
Niambie.
Hey. Nimeoshaje?
Nakukubali shoga yangu.
Yaani kumbi mzima peke yangu nimefunika wote kama kawaida yangu.
Ukanipigiliaje?
Shoga, sitaki magona kanisani. Kitu hapa.
Nakukubali shoga yangu, hilo tu. Ehe, ukatoka na nani shoga yangu?
Shosti kitu PDG hatari.
Shoga.
Kila nikikupigia simu haipatikani, nikipiga tena haipatikani, muda haipatikani.
Network.
Yaani kitu Malaika Bendi, Christian Bella hatari.
Umeanza. Niambie.
Hey.
Jamani.
Shoga yangu tuache, tuache. Shone hapa. Alija anaolewa. Huo ndo nileta hapa mie. Sare, vijola. Vijola vinatakiwa. Tukafunike. Unafunika.
Shoga yangu. Kitumbua kishaingia mchanga. Yaani sijui. Ndio maana hapo unaniambia sijui Chris na Bella, sijui imetoka na nini na kutazama. Si nikafumaniwa je?
Tukafunike. Unafunika.
Shoga yangu kama ni kitumbua kuingiza mchanga kimeje? Nimefumaniwa. Yaani hapa nilipo sina hata la kuongea, nishachoka, nimechoka mpaka basi. Mwanaume akikosa pesa bwana, utafikiri shoga.
Nakunia wewe shoga yangu.
Lufingo ni kiongozi mahiri.
Niambie. Poa shwari. Naona shavu nini?
Kawaida bwana.
Nanenepa.
Hujaacha tu.
Kubali.
Naingia toi kwanza.
Haina noma.
Mahiri wake ni sawa na mfano duniani.
Ndugu yangu, naona tumetembelewa na wanyama.
Bwana wewe, nasumbua.
Eh? Mwanangu chui huyo.
Chui twiga wameingia mtaani.
Wapi mwanangu?
Wanasumbua mtaani tu hapo bwana, mtaani kwetu anasumbua.
Bwana.
Anasumbua kweli kweli mtaani.
Mpango basi uniweke ndugu yangu. Niweke.
Sawa sawa kaka.
Eh?
Haina noma, fanya nani tu. Haina noma.
Si hatujambo bwana. Salama. Mwite. Mwite sister msikilize basi. Amsikilize.
Oya sister, leta bia, kuna watu wamezamini show huku bwana. Leta bia.
Watu wengi bila kiasi, ni sawa na mfano
Mambo. Poa.
Asante. Namkuta Mary.
Hivi wewe unavyomtafutaga Mary unakuja hapa kumuulizia au mnapigiana simu huko kwenye madangulo yenu?
Nimempigia simu yake haipatikani. Samahani, naomba nitie Mary na shida naye.
Sasa nakwambia hivi, huyo malaya mwenzako kashafukuzwa hapa. Tena hata wewe hapo hutakiwi kuonekana kabisa hapa. Unatakiwa kuondoka sasa hivi usije ukafanywa kitu kibaya. Umesikia eh? Tena hiyo mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Malaya mkubwa.
Habari yako?
Tukusaidie?
Niko na shida na Mary.
Ameelekeza na kava.
Simake Mary wewe?
Mbavu mkubwa wewe. Ina maana huko mnakutanaga kwenye majumba yenu ya muziki kwa hayupo? Si mnakutanaga kwa si mashujaa huko, si Extra Bongo, si wapi huko mapacha watatu.
Na muda
Hayupo?
Nenda si ndio nakwambia.
Ndio sasa mbona mnanijibu vibaya jamani, kwani nimekosea nini eh?
Haya kwenda hapa, yupo mara ya mwenzako pumbavu.
Kumbe nakuchukua ondoke.
Tena uishie hapo hapo. Mimi sio mtoto
Wewe mara njoo.
Ya nani maneno hayo? Wewe mjinga.
Mungu mpe nuru iwake, Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga. Mpe nuru iwake, Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga. Katika giza yeye ni mwanga. Wake Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga. Kama nyota angani, hudumu bila kusita. Kiongozi mwenye mapenzi kwa watu wengi bila kiasi, ni sawa na mfano duniani. Mungu mpe nuru iwake, Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga. Hakuna mwingine kama yeye, uadilifu ni jina lake. Kila mtu anatamani kama yeye, kuwa na amani. Ni sawa na mfano duniani. Mungu mpe nuru iwake, Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga. Mpe nuru iwake, Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga. Katika giza yeye ni mwanga.
Nitakuletea hapa.
Haina neno.
Haya.
Salome. Njoo mtu wangu.
Naambia Kenge.
Poa, ishu vipi?
Poa vipi sina?
Poa, shwari.
Shwari na mbele.
Poa, naona umependeza nini, mambo sio mabaya.
Kawaida bwana.
Toka kupika ni?
Si unajua muda tena na nyuma unaenda.
Ah, sasa mimi nataka nikuandalie maisha.
Naendelea maisha.
Kuna mshikaji wangu mmoja hivi alikuwa siku hii. Siku moja tunaona bwana. Akaniuliza kama nakufahamu nini, nikamwambia mimi namfahamu yule dada yetu tuko naye mtaani hapa, nimezoeana naye tu nini bwana. Sasa yule mshikaji akaniambia kwamba nikufikishie ujumbe yani. Yeye mshikaji anakutaka. Unaona bwana? Na mshikaji ana hela. Unaona?
Huyo kama ana hela
Hayo maisha ujue.
pesa zake, kama yeye kweli ana mapenzi ya dhati na mimi, kwa nini asinifuate?
Ah, yeye kanituma mimi kwa sababu kaniuliza na kujua. Unaona bwana, hawezi kukurupuka kukufuata mtu akujui umjue.
Kunijua isiwe shida, kwa nini asinifuate?
Sikiliza hii bahati, ngoja kwanza hii bahati.
Hana mapenzi ya
Wewe ngoja, wewe unachezea bahati unajua. Na hii ni bahati, usiichezee, usipige teke fuko la pesa unajua. Mimi nakwambia kweli.
Ah, bwana ni kawaida. Kwanza mimi na mtu wangu.
Ndio hao vijana wa kusheki haya. Wewe linga.
Si ndo wazuri?
Unalinga sasa hivi ndo wazuri hao.
Kawaida bwana.
Unajua na mambo yako mazuri sasa hivi. Haya. Chezea pesa wewe. Mwache.
Kama nyota angani, hudumu bila kusita. Kiongozi mwenye mapenzi kwa watu wengi bila kiasi, ni sawa na mfano duniani. Mungu mpe nuru iwake, Lufingo kiongozi bora katika giza.
Habari yako kaka?
Salama, sio?
Anti mambo.
Sawa.
Kaka samani. Nilikuwa naomba mnisaidie ile shilingi 500 niende nikale pale.
Una hela ndogo hapa? Sasa dada, 500 itakutosha kweli?
Hata mkiniongezea nitashukuru.
Shika hiyo.
Asante. Asante kaka.
Haya, poa.
Nashukuru baba.
Nimefurahi.
Sana, sijui wewe umefurahi.
Nimefurahi. Nimeridhika sana.
Niambie. Asante. Niambie kama hujaridhika, mimi nitarudi.
Eh? Ah, nimeridhika bwana, nimechoka. Nafikiri sikutarajia.
Kweli. Na wewe niambie kama hujaridhika, mimi narudia tena.
Ah, inatosha.
Jamani.
Inatosha.
Ah, niambie hivi ulikuwa unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael.
Okay, Michael.
Hapa nikwambie kitu kimoja. Sasa nikikuhitaji tena nitakupata wapi tena? Maana unajua siku ile ni club pale
Ndio pale pale, ukija tu pale utanikuta.
au vipi? Basi hamna taabu. Tutawasiliana baby. Tabande. Tabande.
Yeah.
Sasa labda siku nyingine nasema nikikuhitaji, maana najua jana tumekutana pale club. Nikikuhitaji tunafanyaje sasa?
Okay. Sasa wewe njoo pale pale kwenye ile club.
Pale pale.
Ah, ila usisahau bwana.
Lakini hamna.
Bye.
Poa. Haya.
Duniani. Mungu mpe nuru iwake, Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga. Kama nyota angani, hudumu bila kusita. Kiongozi mwenye mapenzi.
Bila kiasi ni sawa na mfano duniani. Mungu mpe nuru iwake, Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga. Hakuna mwingine kama yeye, uadilifu ni jina lake. Kila mtu anatamani kama yeye, kuwa na amani. Ni sawa na mfano duniani. Mungu mpe nuru iwake, Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga. Mpe nuru iwake, Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga. Katika giza yeye ni mwanga.
Na mimi nachungulia namuona, mimi simjui.
Jiangalie.
Hapana mume wangu, utanishtumu bure, mimi sielewi. Jamani.
Lufingo ni kiongozi mahiri, ameifanya tasnia ikue. Afrika inamtazama yeye, ushujaa na umahiri wake ni sawa na mfano duniani. Mungu mpe nuru iwake, Lufingo kiongozi bora, katika giza yeye ni mwanga.
Niambie dada.
Kunywa basi kwanza.
Asante.
Ah, umefurahi?
Sana. Sema ningependa kwamba leo ulale tena hapa.
Kama nilivyokuambia, unajua mama mgonjwa. Yaani mimi hapa sikai sana kivile.
Nyumbani si uko na dada yako ameniambia.
Dadangu kasafiri.
Ah, okay.
Sasa inatakiwa mimi niende nikamuuguze mama yangu.
Ah, hamna shaka basi. Oh.
Mimi nimechoka kukaa.
Unapenda kudeka.
Hapana.
Mm?
Si unajua tumekaa muda mrefu.
Unapenda kudeka. Mm? Yeah.
Unajua nini baby?
Mm.
Yaani nyumba kubwa yote hii unakaa wewe tu na mdogo wako. Kwa nini nisije kukuona?
Ja, unajua sisi tumezaliwa wawili tu, mimi na dada yangu. Nampenda sana.
Unampenda?
Mm. Nakaa naye mpaka atapopata naye mwenzake, mtu wake, ataondoka naye kwake.
Kwani sasa nisije nikakaa hapa nikawa wifi yake?
Ah, unajua nini?
Eh.
Sisi wenyewe tunakuwa mara nyingi sana sio wakazi sana. Tukikaa huwa tunasafiri, tunaenda nyumbani, tunajua mama yetu sisi yuko Arusha.
Ah, kumbe.
Eh, sasa kipindi tunafunga nyumba nini. Okay, tutapanga. Tutapanga siku nyingine tutakuja nakaa hapa kidogo nini na nini, tukiwepo wiki mbili tatu fresh au vipi?
Ah, basi vizuri.
Wewe unaonaje?
Ah, basi muda wenyewe nimeona unaenda, basi naomba pesa mimi niondoke.
Eh? Haya, basi ukiingia ndani nitakupa. Sawa.
Haya.
Okay. Bei gani kupe?
Eh?
Bei gani na kutosha?
Milioni 1.
Milioni 1?
Eh.
Okay. Sawa, hamna tayari.
Ah, basi nipatie mimi niondoke, unajua muda unaenda.
Sema kauzu wewe.
Eh?
Kauzu sana bibi wangu.
Hapana, si unajua tena na wewe.
Mm?
Namwahi mamangu.
Ah, poa.
Mm.
Niambie shoga yangu, sielewi hapa saluni naona madogo labda hamna hata sielewi. Wakati shoga yangu hapa kila siku nabaki wewe na wewe ndio muhesabu hela.
Yaani hela iliyokuwa hapa haitoshi. Kusema uende Kariakoo ukanunue rasta ukanunue na mama wewe. Ila hapa ninavyokuambia namsubiri shoga yangu aje nimshonea jana. Akija hapa nipe hela niongezee niende nikanunue.
Hilo ndio tatizo lako. Tatizo lako wewe mama huruma. Na ndio hicho ndio kitu ambacho kitakuja kukuponza wewe.
Sasa nifanyaje?
Ufanyaje nini?
Sasa unafikiri ningefanyaje?
Eh.
Majirani lawama.
Majirani binadamu siku zote hawana wema.
Sasa sikiza nikwambie. Tena nimekumbuka. Unamjua baba anakaa kama nyumba mbili vya wa kwanza kutoka hapa hapa kwetu.
Baba gani?
Baba mmoja hivi mfupi mfupi, mweusi hivi, yani ana rangi nzuri nzuri kama sio nyeusi wala sio nyeupe, rangi yake katikati. Mnene mnene ana kitambi hivi kidogo.
Nishamjua.
Basi jana nimekutana naye kwenye chips. Nikaona naanza shobo shobo zake. Mara hosi nini? Mara hosi nini? Mara nikununulie sijui. Nikamwambia ah. Sasa kabisa mazoea na yule baba sitaki. Sijui anifananisha mimi na wale wasichana wale sijui ni vijiwekei wale wanaokaa huko mabarabarani. Nikampiga full stop sitaki kwani simjui tabia zake. Aka baba muuni yule.
Nishamjua huyo.
Sikiliza.
Huyo baba nilikutana naye club. Kutana naye kule club kaanza tulivyoonana. Jirani yangu, mimi naye majirani. Kaninunulia mibia pale nimekunywa nimejilelea zangu. Nilipomaliza hapo kanitongoza nikamwambia aka.
Huyo kaka ni mshenzi, si umeona? Usije ukatembea na yule baba. Yule baba ni muuni, usije ukatembea naye. Kamwache mwanamke wake mzuri, lakini angaa anavyohangaika na wanawake wengine wa ajabu huwezi kuwadhania. Yaani huwezi kuwadhania.
Tena magonjwa yake.
Yule mgonjwa anataka kusambaza magonjwa yake huko mtaani au mwenzie.
Lakini kwani chanzo nani mpaka yeye kuwa vile?
Hata kama bwana.
Wewe mapenzi yanauma sikwambie mtu. Wewe hujawahi kupenda ndio maana unakuwa hivi.
Sasa hata kama alikuwa anampenda mwanamke wake, kutenda kufanya mambo anayofanya kufanya uuni ndio kumkomesha mke wake na jikoma mwenyewe.
Ah, bwana tuachane nayo, atajua wenyewe akipata ukimwi wake akipata nini atajua wenyewe. Lakini mie haka.
Shauri yako, lakini mimi sitaki. Najua yeye mwenyewe na maisha yake, mimi sitaki kabisa mazoea naye, na wewe mwenyewe usinizoee.
Ndio wewe mapenzi hujui ndio maana. Mimi sijamzoea.
Usimzoee nakwambia.
Mimi hata sijamzoea.
Yule anataka afe na wenzie. Kufa peke yake hataki, ataka afe na wenzie magonjwa yake.
Mapenzi yanauma babu wewe. Mke wake alivyomfanyia nafikiri hata ningekuwa ndio mimi nimefanywa na mwanaume vile, ningemaliza dunia nzima.
Sasa ukimaliza dunia nzima na mkomoa nani? Ukija ukapata magonjwa huko, unakuwa umemkomesha nani?
Utakuwa katanga.
Sasa sikia dadangu, mimi nimekuja hapa kwenu hapa katika kuzunguka zunguka kwangu kote huko, unaona bwana. Nimejua kuna dada yangu ambaye katulia, mrembo, mzuri, ana akili timamu, anajitambua, unaona bwana. Sasa na jamaa yangu mmoja mzee huyo ana hela chafu, ana jumba na magari ya usafiri nini, amenipa kazi nimtafutie mke. Unaona? Kwa hiyo unasemaje sasa katika hilo? Mimi nimekufuata katika hilo, najua hutoniangusha.
Yaani umekaa umefikiria, umemwona mimi tena uje kunikuadia.
Mdogo wangu umemkwadia mzee wewe, na mimi unanikwadia mzee wewe.
Wewe mdogo wako toka lini kasema mimi nimemtongozea? Lini mimi nimekuwa kwadi?
Mdogo wangu sio umemtongozea wewe?
Lini nimemtongozea?
Si ndio kazi yako ya ukwadi?
Sasa unanitusi.
Nikutusi vipi? Wakati mwanamume mdogo wangu Salome umemtongozea na mimi tena nitongozee niende na mwanamume wewe ndio mwenye dharau.
Hizo dharau.
Mwanamume mmoja watu tutongozee mtu na mdogo wake.
Mimi nimemtongozea lini dada yako Salome, mdogo wako sijui Salome nimemtongozea lini? Salome.
Au nimuite sasa hivi? Muulize.
Sasa huko tunapokwenda tunakwenda mbali. Tusifike. Mimi sitaki mambo ya mwite mwanamke tuanze kubishana bishana na maneno.
Tumuite tumuulize Salome kama hujamtongozea. Umemtongozea na wewe ndio tabia yako ya kutongozea wanawake wanaume.
Unanivunjia heshima.
Sikuvunjii heshima nakwambia. Kwanza tabia yako umeshazoea.
Unanitusi.
Sio mara ya kwanza kwa mdogo wangu wala kwangu mimi. Mtaa mzima huwa anakujua kwa tabia yako hiyo ya kutongozea wanawake.
Katabia yangu ipi? Ipi?
Sio kutongozea wanawake unamuingiza kwa baba mwenye mihela mingi.
Mimi nina mke wangu unajua dada.
Una mke wako na mimi mwenyewe na familia yangu sitaki.
Nina mke wangu mimi.
Kwanza usiingilie katika familia yetu.
Utakuwa utapika vitumbua dada yangu hapa siku zote.
Nipike vitumbua, nipike maandazi, usituingilie katika familia yetu kutongozea wanaume.
Utaendelea kupika vitumbua hapa. Dada ushazoea shida.
Bora nizoee shida.
Shida inazoeleka.
Izoeleke tu lakini sitaki mwanzo na mwisho. Kwanza uondoke nyumbani kwetu, umekuja kufanya nini hapa?
Mimi si nilikuwa nimekufuata wewe tu kwa sababu nakuheshimu.
Unifuate mimi vipi? Na shida kunifuata mimi, sitaki hata unifuate. Kwanza ondoka hapa.
Haya, shauri yako. Halo. Vipi mkubwa? Shwari. Sasa ule mzigo ulioniambia, ile issue ulioniambia ile. Nimekutana na ngoma moja matata. Kama mwenyewe ulivyosema leo, mzee wa swala, mzee mtawala wa msitu. Huyo sasa ndio anasumbua. Yaani ngoma tenteneti, yani nimeifuatilia ngoma mpaka kwake. Nikakutana na nani unajua, nikakutana na yule, nimekutana na mmewe, sijui si mjomba wake. Akanitia vitisho kidogo mwanangu, kanipiga piga masalala, lakini usikonde, yani ile lazima niikamate. Mimi nitaikamata, nitaitia kwenye 18 afu ile nitainyosha, nitaileta ile wewe andaa mpunga. Mpunga ndo mpango mzima, shilingi faranga mbumba ndo mpango mzima, ubwabwa. Andaa kabisa mi ubwabwa hiyo. Poa. Haina noma.